Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nikukaribisheni katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat kwa mara nyingine tena. Nikuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kushare, kulike na kucomment ili majambo yaweze kwenda vizuri sawa kabisa. Na uwanja wa leo insha Allah, kichwa cha habari cha somo letu, zijue faida za ndoto. Nimekuwa ni mwenye kutambaa na huu uwanja wa ndoto kwa sababu tuko katika ulimwengu huu wa ndoto. Sitoweza kuelezea ule uwanja wote huu kwa sababu uwanja ni mkubwa na ni mpana zaidi, na ndoto za watu duniani zipo nyingi sana. Napozungumza ndoto hapa nakusudia ndoto zile za usiku, zile zinazomtokea mtu anapokuwa ni mwenye kulala au mtu anapokuwa ni mwenye kupumzika kwa namna moja au nyingine. Na sikusudii ndoto zile kwamba bwana nina ndoto baadaye nije kuwa hivi, nina ndoto baadaye nije kuwa rubani. Hapana, sikusudii ndoto za namna hiyo. Sasa leo insha Allah nataka tutambue kidogo faida miongoni mwa faida za ndoto, na hii itakupelekea wewe ambaye ulikuwa uko mbali na ulimwengu wa ndoto na ndoto, basi uweze kutambua kwamba ndoto ni kitu gani na ndoto ina maana gani. Almuhimu, usipuuzie ndoto zako na uzifuatilie ndoto zako. Ikiwezekana kama ndoto zako zimefungwa, basi ufanye utaratibu wa kuweza kuzifungua ndoto zako, kwani ndoto ndio kila kitu katika huu ulimwengu. Haya ndio mawasiliano ya asili aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala tangia alipomuumba mwanadamu kiumbe wake, na tangia anazaliwa kutoka katika tumbo la mama yake. Amempa utabiri, amempa uon, amempa future ya kutambua mustakbal mzima wa maisha yake mwanadamu yeye mwenyewe, kuliko kumwendea mtu mpiga bao, mpiga ramli, akamtafsiria, akamuelezea uhalisia wa maisha yake. Lakini yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tusiingie katika sehemu za kuweza yeye kumuudhi, ili siku ya siku usije ukawa na hoja. Sasa ninakufungulia pazia kwa unachokihitaji inshallah. Kuwa pamoja na mimi uweze kutambua ulimwengu wa ndoto. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni mimma nasit. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam. Baada ya utafiti kujua ndoto, kwa maana yani katika kuzitambua hizi ndoto nimekuja kufahamu na tufahamu hilo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja au ameturuzuku, ametukirimu sisi wanadamu, hasa Waislamu waliokuwa wema, kwa kuota ndoto zilizokuwa za kweli, zilizokuwa za msingi, kwa kubashiria ambazo yani hali ya kuwa ni bishara, ambazo ndoto hizo zina faida kama zifuatazo. Faida nyingi sana, lakini inshallah niye nitataja chache miongoni mwazo. Kwanza kabisa, ndoto ni njia mojawapo ya kuweza kuwaona na kuzitambua hali za maiti ambao habari zao zimetukatikia au zimekatika walipohamia dunia, yani walipohama na walipotoka katika ulimwengu huu wa dunia, kule walipo makaburini. Basi Allah katupa muunganiko wa sisi kuzitambua hali zao kule makaburini wakoje maiti, kama ambavyo alivyotuhadithia sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie, amesema kwamba roho za wale waliokufa huwa zinakutana na roho za waliokuwa hai na kuulizana baina yao kwamba vipi hali ya huko mwenzangu, maendeleo yakoje, yani katika namna kama hiyo. Lakini pia ni namna ambayo Allah ameiweka ima iwe ni ishara, ni njia ya kuweza kutambua hali za wale maiti kule waliko, ima wapo katika kheri ama wapo katika balaa, wapo katika tabu au wapo katika raha. Kwa mfano, mtu fulani alieleza Kwamba amemuota ndugu yake katika ndoto, yani ndugu yake ambaye amekwisha kufariki, amekwisha tangulia mbele za haki, amemuota katika ndoto. Lakini ndugu yake akamjia katika ndoto yule aliyekufa, akamwambia ndugu yangu, haka mimi nipo katika hiki chumba, niko katika hiki chumba siwezi kulala. Na wakati huo huyu mwenzake, yani kwamba huyu marehemu anayemweleza ndugu yake hivi katika ndoto, duniani alikuwa hasali, alikuwa hafanyi mambo ya ibada, alikuwa yuko mbali yeye na ibada. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ujumbe fulani. Kwa hivyo yule bwana ambaye ndugu yake ambaye yuko hai, moja kwa moja alitambua hali ya ndugu yake kwamba ikoje huko aliko. Lakini na mfano mwingine, kulikuwa na mwanamke fulani ambaye alikufa. Baada ya kifo chake, basi watu wakawa wanasema mengi, kama ambavyo inavyojulikana, inavyoonekana katika jamii zetu hizi, mtu anapopatwa na mauti basi watu wanaongea mengi, hao wanasema hivi, hao wanasema vile. Hasa watu wengi wakawa wamejikita katika maelezo na maneno ya kwamba huyu alikuwa amerogwa. Sasa mmoja katika familia, katika ndugu zake, alimuota ndotoni kama vile yupo katika bustani lenye maua mazuri yenye rangi mbalimbali, na yule mwanamke alikuwa amekaa katika nyumba, yani kwenye kizingiti cha nyumba, na amebadilika kuwa msichana mzuri sana. Huyo marhumu mara tu ndugu yake alipojitokeza, huyo ambaye yuko duniani sasa anayemuota, alipojitokeza, basi mwanamke yule akamsalimia kwa kusema assalamu alaikum, kisha akaenda zake akaondoka marhumu, na wala hakumuona tena. Kwa hivyo ndugu ya zake hawa, kwa mujibu wa ndoto, walijua kwamba ndugu yao yupo katika mazingira gani huko aliko, maiti yao yuko katika hali gani huko aliko. Lakini ndoto faida yake ni njia moja ya mja kutishwa na kuogopeshwa na Mola wake kwa sababu ya dhambi sawa au madhambi aliyoyafanya, ili ajirekebishe tabia yake, ili aweze kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Kama ambavyo mtu mmoja alielezea kuhusu ndoto ambayo aliyoiota ya kutisha sana usingizini. Aliota ndoto ya kutisha sana usingizini. Alikuwa amelala, basi usingizini mwake akaota ndoto mbaya sana. Basi baada ya kuelezea ndoto ile mbaya ambayo ameota, basi tukamuelezea tukamwambia, huenda ulifanya kitendo ambaye kibaya sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuongoza ili usiendelee kufanya kitendo hicho tena. Alafu akasema huyu mtu kwamba ni kweli wallah, nimekwisha tambua kosa langu nililolifanya mimi. Ni kweli nimekwisha kutambua kosa nilitenda. Na kosa lenyewe alilofanya, alimtolea maneno mabaya sana mfanyakazi wake wa kike. Huu ni ujumbe miongoni mwa faida za ndoto. Allah anakuonyesha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa kipengele hiko hapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndoto ni moja njia ya kukuweza kukuokoa wewe juu ya vile vitendo ambavyo unavyovifanya na kuletea ndoto za kutisha ili ujinasue na uache. Kwa utakao uelewe ndoto katika namna kama hiyo. Lakini faida ya ndoto nyingine, miongoni mwa faida ni kwamba ndoto ni njia ambayo inatujulisha hali ya watu pia wanaotuhusu walio hai lakini wako mbali nasi katika hii dunia, kama ambavyo alivyotusimulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika roho hukutana na roho nyingine. Mfano mtu anaishi Omani, mtu anaishi Ulaya, mtu anaishi sijui Marekani, sijui anaishi wapi, yani hivyo akaota ndoto, yani akaota kumuota ndugu yake ambaye yuko nchi nyingine Tanzania, yani wahakadha. Innal junuda almujannada, ndugu yake yuko mbali ambaye kwamba hawakuonana kwa miaka kadhaa. Basi labda huenda akamwambia jambo fulani la siri au kujua hali yake ilivyo, mfano ugonjwa, amekamatwa jela, yani wahakadha kama hivyo. Hii ni faida ya ndoto. Lakini miongoni mwa faida tena za ndoto, ndugu zangu, ndoto inakuwa ni njia ya kusameheana baina ya maiti na aliye hai. Mfano baba alikufa na akaacha deni, humwambia mwanaye labda ndotoni kwamba mimi na deni fulani na nadai mtu fulani, namdai au anidai, kwa hiyo tafadhali tafadhali nilipie hilo deni. Sawa. Na ajabu kubwa, na ndio maana naambiwa kwamba ndoto sio kitu cha kupuuzia. Ru'ya ni kitu cha kufuatilia sana.
Cha ajabu unapoenda kuuliza hivyo hutokea kweli kama ambavyo ulivyoambiwa na baba yake katika ndoto. Ipo hivyo. Hii ni miongoni mwa faida za ndoto. Lakini miongoni mwa faida za ndoto, ndugu zangu, ndoto ni njia mojawapo pia kumwongoza mja katika haki na kujiepusha na batili. Mathalan vile mwanamke mmoja aliweza kuelezea kisa ambacho ameota ndotoni kama ambavyo nitakavyokuelezeni ifuatavyo. Ameota, anaonyeshwa, ameonyeshwa, ameota, ameoneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, lakini yeye hamuoni, ni kana kwamba ameonyeshwa, lakini kumuona hivi dhahiri hajamuona. Lakini baadaye kuna mtu akamwambia katika hiyo ndoto kwamba ukitaka kumuona basi ukitaka kumuona huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura na hivi na kadha, basi lazima uache mambo ambayo unayoyafanya. Baada ya kumhoji, basi ikatokea kweli kuna vitendo ambavyo alivyokuwa akipenda kuvifanya. Alikuwa akipenda kusikiliza miziki na kufanya mambo ambayo yamekatazwa katika sheria ya dini, yani wahakadha. Baada ya kuacha, wallahi alimuona Rasul. Lakini miongoni mwa faida za ndoto ni kwamba ni njia miongoni mwa njia ambazo Mola Allah tabaraka wa taala kumuonyesha mja katika ndoto amali njema na mbaya ambazo anakuwa anadili nazo huyu mja, kwamba wewe katika mustakbali huu hivi na mafikio yako yatakuwa hivi. Basi nafikiri kwa haya machache mimi yaniishie hapo. Kinachokuombeni kwamba tusiache kusubscribe channel, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat. Nikukumbusheni kuwa karibuni katika ukurasa wa katika WhatsApp, katika grupu letu la Jureej Ruhaniyyaat Tiba Upanga Mkali, ndio grupu tumelipa hivyo au linaitwa hivyo, na kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Baada ya hapo hakuna tena kiingilio wala hakuna ada wala hakuna nini. Na katika Facebook ingia andika Jureej Tiba Upanga Mkali vile kadhalika hivyo hivyo, basi uweze kupata mambo kem kem. Wallahi, amani yake Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.